Mfuko wa Hifadhi ya Jamii NSSF mkoa wa Rukwa wakiazimisha wiki ya huduma kwa wateja mkoani humo. Meneja wa NSSF ndugu Daudi Muhongole akieleza mafanikio ambayo wameyapata kwa kipindi cha mwaka wa fedha kuanzia mwezi Januari 2022 mpaka mwezi Juni 2023. Anasema
Sasa kwa mwaka wa fedha ulioisha kuanzia Juni 22 mpaka Julai 22 mpaka Juni 23, NSSF mkoa wa Rukwa ilifanikiwa kwenye maeneo ya uandikishaji wa waajiri, ambapo tulikuwa tuna lengo la kuandikisha waajiri 36 na tulifanikiwa kuandikisha waajiri 38. Hii ni sawa na utendaji wa asilimia 105.5. Kwa hiyo tulivuka lengo la uandikishaji. Sawa. Lakini ukija eneo la uandikishaji wanachama, tulikuwa tuna lengo la kuandikisha wanachama 576, lakini sisi kama mfuko na ofisi ya mkoa tulifanikiwa kuandikisha wanachama 743, sawa na lengo na ufanisi wa asilimia 128.9. Lakini pia kwenye ukusanyaji wa michango tulikuwa tuna lengo la kukusanya michango ya shilingi bilioni 1.78, lakini tulifanikiwa kukusanya jumla shilingi bilioni 1.778, sawa na asilimia 102.31. Pia tulikuwa tuna lengo la kuandikisha wanachama waliojiajiri, tunasema sekta isiyo rasmi, yani ambapo kwenye eneo hili mjasiriamali yoyote, mtu yoyote ambaye hajaajiriwa, awe mamalishe, awe bodaboda, awe mkulima, awe mfugaji, awe mvuvi, anaruhusiwa au anaweza kujiunga na kuwa mwanachama wa hiari, na mwisho wa siku akaweza kupata mafao kama mwanachama aliyeajiriwa. Kwa hiyo kwenye eneo hili pia tuna lengo la kukusanya pesa shilingi milioni 35 kutoka eneo hili la wajasiriamali, milioni 35, lakini tuliweza kukusanya milioni shilingi. Chukua fursa hii pia kusisitiza juu ya masuala mbalimbali yanayochafua taswira ya mfuko wetu licha ya mafanikio makubwa ambayo mfuko umeafikia kwa kipindi cha mwaka 2022/23. Nitoe rai kwa kila mmoja wetu kujitathmini na kuweza kuchukua hatua za dhati na za haraka kukabiliana na mambo yafuatayo ili tuweze kudumisha imani kwa wanachama na wadau wetu wote. Moja ni rushwa. Rushwa ina maana kubwa, ina madhara makubwa kwa mfuko wetu na kwa kila mmoja wetu, lakini pia rushwa ni adui mkubwa wa haki na inaharibu sifa nzuri ya mfuko ambayo imejengeka kwa muda mrefu. Hali kadhalika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inapinga rushwa kwa vitendo. Nasi tunaunga mkono juhudi hizi za serikali kwa kupinga na kukemea masuala yote ya rushwa katika mfuko wetu wa NSSF. Katika hili hatutokuwa na huruma. Tutawabaini na kuwashughulikia wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kwa kushirikiana na mamlaka ya kupambana na kuzuia rushwa, yani TAKUKURU. Nitoe rai kwa kila mtumishi yeyote wa mfuko kuacha mara moja vitendo vya rushwa.
ni wazi kuwa rushwa ni adui wa haki. NSSF waendelea kuipinga rushwa katika maeneo yao yote ya kiutendaji. Kwa upande wao, wanufaika wa huduma za NSSF wanasema.
Kitu ambacho pia napenda kushukuru ni kwamba ni mfuko ambao umekuwa ukipambana na rushwa na wanajitahidi kudhibiti kwenye hili swala, na tunashukuru dalili za rushwa zimekuwa zikipungua mara kwa mara, na kitendo ambacho inapelekea mteja sasa akija anahudumiwa kwa wakati na urasimu unaondoka. Kwa maana hiyo tunashukuru sana, na kama ilivyo ada na kama serikali inavyotaka, nataka mteja ahudumiwe kwa wakati pale anapofika katika ofisi za NSSF, na ni jambo ambalo limekuwa likitokea na likiendelea kama ada.
Na katika mfuko wetu wa hifadhi ya jamii ili huduma ziweze kwenda kwa ubora zaidi. Nasi wateja tunaahidi ya kwamba hatutamwangusha Rais kwa kuungana naye kupinga viashiria vyote vya rushwa ili kuhakikisha wateja na wafanyakazi wanafanya kazi kwa uadilifu ili mfuko wetu wa hifadhi ya jamii uendelee kuwa bora na wa mfano katika mifuko ya hifadhi iliyopo Tanzania kwetu.
Ninafurahi kuona shirika limeadhimisha siku hii, wiki hili la huduma kwa wateja, tena katika kipindi ambacho limeweza kuboresha huduma kwa wateja kwa kuongeza aina za akaunti Au aina za wanachama ambazo jamii inaweza kunufaika nazo, kutoka kuwa na wanachama kwa watumishi wa serikali na wasio wa serikali hadi kufikia hatua ya kuwagusa hata wajasiriamali wa kawaida. Kwa kweli hii ni hatua muhimu ambayo shirika limeweza kuifikia.